Safi, mambo vipi?
Safi, kwema?
Kwema kabisa.
Viji mafua fulani hivi.
Ah, si unajua safari ndefu, hali ya hewa nini?
Mmefika majira gani?
Ah, mimi nimefika jana usiku. Nilikuja kwa basi, nimefika kwenye saa 6, saa 7 hivi usiku. Yeah.
Kwa bado una uchovu fulani hivi wa safari.
Ah, uchovu hamna, leo siku ya mechi. Leo siku ya mechi huwezi kuwa na uchovu. Kwa hiyo hapa ni kujiandaa tu na mechi na kujua kwamba mechi inaenda kuanza saa ngapi basi.
Sister Aggy, hata kama umefika siku hiyo hiyo ya mechi, yani uchovu hautakuwepo kwa sababu kuna mechi.
Yeah, huwezi kuwa na uchovu kwa sababu ulichokiendea ndicho ambacho kipo siku hiyo, sio utakuwaje na uchovu. Lazima uweze kwenda kusapoti na uweze kufanya kwa ukubwa wako. Unajua kama shabiki na mwanachama, kazi yangu kubwa ni kuisapoti na kuishangilia timu yangu, na timu yangu inapokuwa kwenda kuisapoti popote pale. So huwezi kuchoka. Ukichoka utafanyaje hiyo kazi? Sasa umekuja kufanya nini kama umechoka? Kwa hiyo lazima uchangamke, at least ili siku yako iwe njema na Mwenyezi Mungu ajalie baraka ili muweze kuondoka na pointi 3.
Duru la pili, duru la salama, Simba Sports Club ikiwa ni mchezo wake wa kwanza tukihesabia duru hili likianza. Na ina mechi tatu katika kanda hii ya Ziwa. Kipi ambacho wewe unakitegemea na kutarajia kutoka katika timu yako?
Kwanza tumshukuru Mungu, tulimaliza mzunguko wa kwanza, tumemaliza salama, tunaanza mzunguko wa pili. Nafikiri ni wakati wa kuchanga karata zetu vizuri. Wakati huu sasa ni ule wakati ambao hautakiwi kupoteza point. Ukipoteza point basi ujue na ubingwa wenyewe unaupoteza. Kwa hiyo ni tunajua kwamba ni mzunguko wa pili ambao sio mzunguko mwepesi, ni mzunguko mgumu, na tunaenda kuanza mechi na Geita, na tunajua kwamba Geita ni timu ngumu. Mara mwisho tumecheza nao hapa msimu uliopita, walitulazimisha suluhu ya goli 1-1, na tunaamini kwamba pia leo mechi ni ngumu, lakini kikubwa ni kwamba sisi tunataka nini, malengo yetu ni nini, tunaangalia wapi. Kikubwa ni kwamba tunataka ushindi, tunataka pointi 3, na tunaamini Mwenyezi Mungu atatusaidia tutapata pointi 3. Na kikubwa unachoangalia ni morali ya wachezaji, wanaitaka mechi, wanataka ushindi, wanataka kuwa mabingwa wa Tanzania. Ili at least ukiwa bingwa wa Tanzania maana yake unajiwekea nafasi nzuri ya kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo lazima ukazane na upambane. So naamini kwamba ni mechi ngumu, lakini ni mechi ya mapambano na timu yetu itapambana, tutapata ushindi.
Umezungumzia suluhu ya msimu uliopita, hakukuwepo na mchezaji anaitwa Saido Ntibazonkiza. Lakini katika msimu huu wa 2022-2023 jina hili limekuwa likiimbwa na baadhi ya mashabiki wanasema kuna aueni kukosekana kwake katika mchezo huu. Wewe hili unalizungumziaje?
Kwanza Simba haiogopi mchezaji yoyote. Sisi hatuogopi mchezaji yoyote, na askari yoyote anapoenda vitani au anaenda lindo achagui lindo. Uchagui nani unaenda kupigana naye. Yoyote unayekutana naye huyo huyo unapambana naye. Sisi hatumuogopi Saido, tunamfahamu, alikuwa Yanga, tushacheza naye. So sio kwamba ni mchezaji mgeni kwetu. Kwa hiyo kwa Simba sisi hatuna hofu naye wala hatuna hofu na Ntibazonkiza. Na naamini kwamba msimu uliopita hakuwepo, lakini Geita walikuwa wanafanya vizuri na hadi wakafanikiwa kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa, lakini ndo kama vile waliishia njiani. Ila hakuwepo na timu yake iliweza kufika hatua hiyo. Kwa hiyo Geita ze Geita sisi tunaheshimu kama timu yao, hatumhofii mchezaji yoyote, yoyote tutakayekutana naye tutapambana naye na tutapata ushindi.
Ipi tahadhari ambayo Simba wanatakiwa waichukue zaidi kujihadhari na kupoteza mchezo huu?
Tahadhari kubwa ni kwamba nafikiri benchi la ufundi linajua nini linataka, nini linatafuta. Wachezaji wetu wameandaliwa kwa namna gani. Tahadhari kubwa ni kutokuruhusu waweze kutushambulia, ni kutokuwaruhusu waweze kupata goli la mapema. Na sisi kupata goli la mapema na at least hata kipindi cha kwanza mnatoka mna goli au magoli mawili. Hiyo inawahakikishia kabisa kwamba mechi mnaweza mkaimaliza kipindi cha pili. Lakini kikubwa ni kutokuwaruhusu kutushambulia na kutokuwapa nafasi ya kucheza mpira. Tupambane, na naamini kwamba kikosi chetu kipo full. Hatuna majeraha ambayo tutasikitika kusema kwamba kuna mchezaji tukimkosa leo mechi yetu itakuwa ngumu. Hapana, kikosi kipo kile kikosi ambacho kipo first 11 yetu imekamilika, iko vizuri, na tunaamini kwamba kwa wachezaji tulionao tutapambana. Na uwanja wa CCM Kirumba sio uwanja mbaya, na ni uwanja ambao at least boli linatembea, na naamini kwamba leo boli litatembea na tutapambana na ushindi utapatikana.
Mahojiano ya mwisho kufanya na Ayoma TV ulitupa zile ulizoziita za ndani kwamba Chama ndiye atakuwa mchezaji bora wa msimu huu, lakini Jenerali Moses Phiri ndo atabeba kiatu cha mfungaji bora wa msimu huu. Mbio hizo zimeanza duru hili la pili. Kule Mayele tayari ana bao 11. Huku tutarajie nini kwa Moses Phiri?
Kwanza sisi hatushindani na mtu, hatushindani na Mayele, hatushindani na mchezaji yoyote. Sisi Moses anapopata anafunga tu, na kama leo Mwenyezi Mungu akimjalia atafunga, anaweza akazidi hata magoli 11 ambayo anayo huyo unayemsema wewe. Kwa hiyo sisi hatuangalii ni mechi gani na mechi gani ambayo tutafunga. Tunamuona kama mechi mbili sio ngapi ya kufunga yule jamaa, lakini na jana kaibuka, leo anazungumzwa sana. Maana yule akishaibuka tu anazungumzwa sana kuliko hata Moses ambaye anafanya vitu vikubwa, inakuwa story kubwa.
Inakuwa story.
Lakini sisi tunaamini kwamba Moses atafunga, kama leo hajafunga basi atafunga mechi zingine, na ndio hiyo atakayechukua kiatu cha dhahabu. Kama unavyokumbuka msimu uliopita alikuwa Mayele, alikuwa na mchezaji wa Geita, walipelekana pelekana, mwisho wa siku Mpole ndo akachukua kiatu, Mayele akawapi. Kwa hiyo na msimu huu pia asitarajie kwamba atachukua kiatu. Kiatu ni cha Moses Phiri na MVP wa msimu huu ni Chama.
Hilo bado linabaki kuwa vile vile.
Mwamba wa Lusaka Chama. Hata leo mechi tukisema tunamaliza msimu hapa sasa hivi, MVP Chama.
Kwa mujibu wa wale wanaotoa hizo tuzo wanatakiwa kuzingatia kile Aggy anachokizungumza.
Sio mimi ninachokizungumza, kila mtu anaona anachokifanya Chama. Leo Chama unaweza kumlinganisha na mchezaji gani? Chama unamlinganisha na nani? Chama is the best. Ni mmoja tu Tanzania. Atakayemnyima Chama uwe MVP msimu huu, basi atakuwa ameharibu kila kitu.
Sistagi, toka makundi ya Pangwe hatujapata fursa ya kuzungumza. Mpo kundi C, kundi ambalo lina timu ambazo zina quality ya aina yake. Kwa upande wako nalizungumziaje kundi ambalo Simba amepangiwa kimataifa?
Sio kundi jepesi. Ni kundi ambalo ni gumu, lakini tukichanga karata zetu vizuri, ni kundi ambalo linaweza kutupeleka robo finali mapema sana. Kikubwa ni kuchanga karata zetu vizuri. Timu ambayo naiogopa sana, labda ambayo nasema watatuletea upinzani mkubwa, Vipers wanaweza wakatuletea upinzani na Raja kidogo.
Raja.
Waarabu siwaogopi sana.
Yaani mi nilidhani ataanza Raja ndo afate Viper. Kumbe Viper ndo anaogopeka zaidi kuliko
Raja simuogopi kwa sababu yule najua nitammaliza nyumbani kwa Mkapa.
hapa.
Kazi yake inaisha nyumbani.
Hana shughuli.
Yaani pale nyumbani ana shughuli, lakini Vipers yule ni East Africa mwenzetu. Tunajuana vizuri, wanatujua vizuri. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ngumu kwao, itakuwa ngumu nyumbani. Lakini kikubwa ni kwamba tukizichanga karata zetu vizuri, ni mechi ambazo yani ni kikundi ambalo litatupeleka robo finali mapema.
Robo finali mapema.
Tukizichanga karata zetu vizuri litatupeleka robo finali mapema.
Unaendelea kusisitiza mkizichanga karata zenu vizuri.
Yeah. Vizuri ya. Dirisha dogo linakuja tukifanya maboresho ya usajili, na kama unajua kuna mapungufu kwenye kikosi, kikosi kinahitaji kuboreshwa. Kwa hiyo maboresho yakifanyika ya kutosha na mazuri,
Mapema robo finali.
mapema robo finali hii hapa, nusu finali tunaiona msimu huu.
Unasubiri nusu.
Mwenyezi Mungu atatia
Yaani msimu huu Simba
nusu finali.
Guardiola mnene lazima.
Wanasema leta mgunda.
Guardiola mnene anavusha kikosi kwa mara ya kwanza akiwa ni kocha mzawa wajue.
Yes, hatuwezi jua kwa sababu bado Simba anaendelea kufanya usajili na tuliambiwa Guardiola Mnene anashikilia tu hiyo nafasi, manake bado kuna hiyo nafasi ni ya mtu. Means kwamba kuna kocha mkuu atakuja. Kwa hiyo kama kocha mkuu atakuja kabla ya yeye, basi watavusha wote kwa pamoja. Kama bado hajafika atatupeleka.
Mchezo ni saa 10, yamebaki masaa machache kufikia muda huo. Kipi cha kuambia mashabiki wa Simba sasa?
Kwanza tuendelee kuomba dua, tuiombee dua timu yetu na tuiombee kheri timu yetu. Kama tunavyojua kanda ya Ziwa tuna game tatu, na hizi mechi zote za kanda ya Ziwa tunatakiwa tupate ushindi na tupate pointi 9, turudi tuna pointi zetu 9. Tukizikusanya hizi 9, ubingwa uko karibu sana na mapema zaidi. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wana Simba kama wana Simba waendelee kusupport timu yao na waendelee kuipambania timu yao. Mwenyezi Mungu atujalie tupate ushindi.
Leo Phiri anaingia kambani, umesema
Yes, ataingia kambani. Yeye ni mchezaji na kazi yake ni kufunga magoli. Kwa hiyo akipata chance atafunga.
2 kuendelea.
Kuendelea lazima akae juu. Yaani yule hatakiwi kukaa nyuma ya mtu. Yeye anatakiwa always awe number one.
Kwa Chama atahusika zile pasi mpenyezo.
Sasa Chama ndio maana siku moja kama unakumbuka alikwambia wakiombea when Chama nini ile Kiingereza chake, when Chama he has a ball you have to find a space. Yaani maana yake anakupa mpira, chukua kafunge.
Afu wewe Dagi, watu wasikuchukulie poa. Kizungu umesoma wewe.
Mimi sijasoma bana.
So umesikia hapo?
Mimi nimemnukuu.
Mimi nimejauliza
Nimemnukuu alivyosema when Chama he has a ball, sawa, you have to find a chance. Kwa hiyo tafuta nafasi, wewe ukienda tu ukitengeneza nafasi, wewe ukiweka anakuwekea unafunga.
Hii hapo tayari.
Sasa unataka nini?
Utasikia tu what?
Ya Moses Phiri.
Shukrani.
Asante, poa poa.